Na ndio maana hata Mo, mwenyekiti wetu wa Simba, kiongozi wetu wa Simba, ana uwezo wa kulipa akawa na bodyguard wake kwa sababu hana tatizo la pesa. Lakini kwa amani iliyoko kwenye mkoa wa Dar es Salaam ndio maana alikuwa anatembea bila ulinzi. La pili ni kwamba vyombo vyote vya ulinzi wa usalama sasa hivi viko kazini kuanzia tulipopata taarifa na mpaka dakika hii, na kuna watu takriban ya watatu wamekamatwa. Na kwa muonekano wa haraka tu kwamba wazungu wawili ndio waliokuja kumkaba Mo na kumuingiza kwenye gari yao. Maana yake hawa sio raia, watakuwa ni wageni. Na kama ni raia basi ni jambo jingine, lakini kwa muonekano wa haraka haraka ni kwamba hawa ni wageni. Na kama ni wageni, maana yake watakuwa walifikia kwenye hoteli, watakuwa wamepita kwenye mipaka yetu, kama ni airport. Tunapita kote kufuatilia taarifa za watu wa namna hii. Mwisho tu, mkoa wetu bado amani ipo. Asiwepo mtu yoyote kutangaza kwamba sasa Dar es Salaam hakuna amani tena na nini, hapana. Tulikotoka kulikuwa ni kubaya zaidi. Kama nakumbuka hata kipindi cha nyuma, hata usafiri watu walikuwa wanasafiri kwa masaa fulani ikifika hamuondoki kwa sababu kuna utekaji wa mabasi. Lakini sasa hivi watu wanasafiri muda wowote ule. Na katika mkoa wetu wa Dar es Salaam watu wanafanya shughuli zao masaa yote. Na juzi tu hapa nilipokea ombi la watu wa mabendi wakilalamika waongezewe muda. Manake nini? Manake amani ipo. Kama kungekuwa kuna amani, hata wenye mabendi wasingeomba kuongezewa muda wa kupiga mziki. Doa hili ambayo tumelipata, tunataka tushughulike nalo kikamilifu kuhakikisha kwamba halijirudii tena. Niwaombe wananchi tubaki na utulivu. Taarifa sahihi tulionayo tushirikiane na jeshi la polisi, na mimi nawaomba na naamini Mungu anatusikia ya kwamba jiji la Dar es Salaam ambalo la kibiashara, tukio kama hili liwe la kihistoria lisijitokeze tena. Na kila raia ana wajibu wa kuongeza umakini. Ukiona mtu anakufuatilia, ukiona labda una ugomvi na mtu kupitia mambo yenu mnayoyafanya, toa ripoti polisi ili polisi watengeneze kumbukumbu. Jambo likitokea inakuwa ni rahisi kufuatilia na kuchukua hatua haraka zaidi. Lakini matumaini yetu makubwa kwamba Mo tutampata na tutampata akiwa salama. Na wote tuungane kwa pamoja, tuombe na Mungu aweze kumlinda kule aliko. Hakuna cha shabiki wa Simba, hakuna cha shabiki wa Yanga, hakuna cha shabiki yoyote yule. Wote tuombe ndugu yetu, kwa sababu uhai wa mtu una thamani sana kuliko shabiki wa siasa. Na nitoe tu rai yangu, nisingependa jambo hili wanasiasa walitumie kama ajenda ya kisiasa. Mwanasiasa yeyote atakayetoa kauli kinyume na kauli inayotolewa na Mambosasa na ya kwangu, ya kwake ya kiuchochezi, nitamkamata immediately na atatusaidia kujua Mo amekwenda wapi. Huna taarifa, huna haki ya kusema.
11, 11 na nusu.
Kuna taarifa ambazo zingeweza kusaidia uchunguzi, kwa maana taarifa kwa raia. Umesema kwamba kuna gari mbili ambazo zimeshiriki tukio la utekaji. Gari hizi ni za aina gani na ni rangi gani?
Niseme tu kwamba upelelezi unaendelea. Moja ilisemekana ni safu
Yenye rangi gani?
Rangi bado haijawa identified, na ndio maana nasema ni premature kujibu hili swali. Tupewe nafasi ili tuendelee kufuatilia, na ndio maana tunawashikilia baadhi ya watu ambao tunahisi kwa namna moja au nyingine wameshirikiana. Haiwezekani mahali hapo watu wakaingia kirahisi namna hii. CCTV kamera haionyeshi vizuri upande walioingilia. Kwa hiyo pengine yalikuwa ni maandalizi ya kuweka mazingira hayo hivyo, lakini pia wamepiga risasi kabla ya kumteka, piga risasi juu na mwisho wakamteka kumuingiza kwenye gari. Kitendo hicho si chepesi, hakuna firimbi iliyopigwa, hakuna mayowe yaliyopigwa, mpaka taarifa tunakuja kuipata baadaye kiasi hicho. Kwa hiyo ndio maana tunasema tunaendelea na upelelezi, na mara baada ya kufikia mahali ambapo tutakuwa tayari tuna taarifa ambayo ni matokeo ya uchunguzi, basi tutarudi kwa umma kwa ajili ya kueleza nini kinaendelea.
Kuna watu wote ambao
Tunao sasa hivi wako watatu na hatutawataja majina sababu za kiupelelezi.
Wito wako kwa jamii kamanda?
Kamanda wa polisi, unatoa wito gani kwa wananchi?
Wananchi, nimeshatoa wito kwamba yeyote atakayekuwa na habari yoyote ambayo itaturahisishia kumpata Dewji, basi tunaalika taarifa hiyo itufikie mapema. Tumewaambia yeyote atakayekuwa anajua lolote juu ya jambo hili, yeyote atakayekuwa anajua wazungu waliofanya kitendo hiki cha kinyama, mahali walipofikia, shughuli wanazozifanya hapa, basi atupe taarifa ili tuweze kumfikia na kumtia mbaroni. Kwa hiyo ninakaribisha Watanzania wote na nyewe waandishi wa habari, hili ni tatizo linachafua taswira ya nchi yetu ambayo ni nchi ya amani, inasifiwa huko nje. Sasa wanatoka nje kuja kutaka kutuchafulia. Kwa hiyo tuunganishe nguvu ya pamoja ili kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa.
Mwisho niwaambie tu, mkoa wa Dar es Salaam.